Andũ a nyũmba itũ mũrĩega? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba? Ona twahatĩrĩrio nĩ Kasongo ainũke kana ndakainũke? Kasongo aende asiende? Watu ya Gakoromone, nimekuja kusikiza ground hapa Gakoromone. Mnasemaje? Ati one term. Gakoromone mnasemaje? Gakoromone mnasemaje? Hapa ni one term. Kasongo aende, akuwe one term. Wacha nisikie harambee, harambee. Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Unajua huyu Kasongo anatubeba ufala watu ya Meru. Yeye hajui hapa ni nyumbani. Si mimi ni mwana wa Mware? Si mamangu ni Mumeru? Nikiwa hapa niko nyumbani, siko nyumbani? Demoshe kadire moshie. Ati Kasongo alikuwa anasema nisikuje Meru. Eh? Wewe Kasongo, wewe unajua sisi wa Meru? Yeye hajui sisi damu yetu ni ya kuchemuka haraka. Ni hata wewe akamodo huyu. Huyu mtu anatujua vizuri. Wacha niseme, wewe Gen Z peace. Gen Z peace. Wewe vijana, wewe Gen Z. Peace, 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 peace. Wewe Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani ameiba mali ya Kenya? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Aende asiende? Aende asiende? Huyu Kasongo, unajua mimi ndio nilimleta hapa, si ndio? Nikamwambia mpigie kura, nikamwambia ni mtu mzuri. Mimi nimekuja kuomba msamaha, mumenisamea? Mumenisamea? Unajua alikuja na Biblia, na mimi unajua ni Mkristo na ni bwana ya pasta. Auga mwathani agoocwo, nikafikiria ameokoka. Ni muongo si muongo? Unajua huyu Ruto alikuwa fisi amevaa ngozi ya nini? Ni atoendithie kana atoendithie? Akatudanganya sisi wote watu ya Meru na watu ya mlima, tukampatia uongozi. Ametumia kisu tulimpatia ya kutulinda kutuumiza. Hapa Meru kuna barabara amejenga, iko stima ameunganisha, iko maji ameweka. Sasa anakuja hapa kutudanganya kesho ati amekuja mambo ya maziwa. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Sasa alikuwa tukiwa pale Bori, pale Nkobo, amepatia mjumbe hapo pesa ati vijana watutupe mawe. Vijana wakakula pesa wakazima simu, si ndio? Si ndio? Hapa tumekuja task case. Huyu seneta wenu ile mfupi ile analipa vijana atuwakishe moto hadi kwa barabara. Huyu seneta aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Mimi watu wangu wa Meru nataka tukubaliane. Ndĩrenda tũgĩe karĩko nĩguo. Hii kazi nataka tugawane. Hii kazi ya kufukuza Kasongo hapana rahisi. Mimi na Captain Mithika Linturi tutapambana na Kasongo. Tomotindeke. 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 Lakini huyu Kasongo analemea sisi kwa sababu ya wasaliti ya jamii yetu. Wale wabunge wetu wa hapa Meru, senator na wabunge, mliwaambia wasipitishe finance bill, wakaambiwa ni Kasongo wapitishe, si ndio? Waliambiwa na watu ya Meru wachana na Riggy G, wakaambiwa ni Kasongo mfukuze Riggy G. Walidanganywa na Kasongo ati Riggy G ndio anazuia barabara ya Meru ijengwe. Ni uongo si uongo? Tangu Riggy G aondoke kuna barabara imejengwa? Kuna stima imeunganishwa? Sasa huyu senator na hao wabunge ndio wanashikilia Kasongo.
Na ndio wanamuibia na kumwabudu kama ni Mungu. Na ndio Kasongo amenyeta. Ili tufundishe Kasongo adabu, lazima hii vibaraka hawa wasaliti ya jamii yetu, kabla Kasongo afike Sugoi na hawa kuwa ameenda nyumbani. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Wangapi wanasema wasaliti waende, wasaliti waende? Unajua huyu Ruto alipangia sisi vibaya watu ya mlima. Akaangalia viongozi ya mlima ambaye wako na nguvu, akaona ni Riggy G, akanikata miguu. Akaangalia hapa Meru, akaona ni Mithika Linturi, akakata yeye miguu. Akaenda Embu, akaona ni Justin Muturi, akakata yeye miguu. Akabaki na vibaraka na watu ya Yesa. Sasa ile mtu alichukua ya Soprano, si mnajua Soprano? Anaitwa pale kwake nyumbani, pale pahali naitwa Kapseret. Soprano anapewa na Kasongo matatu apelekee vijana, anapewa pikipiki apelekee vijana, anapewa posho mill apelekee wa mama, anapewa paso apelekee vijana, anapewa matanki apelekee wa mama. Hapa Meru anaitwa, anaambiwa wewe Soprano kuja pale kwenu, chukua hii maharagwe ambaye hivi upelekee watu ya Meru. Anasema yes sir. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Huyu Soprano anaitwa na Ruto, anaambiwa chukua pesa bilioni 100 upeleke kwa Raila, Siaya, Kisumu, uwajengee barabara. Hapa Meru chukua shilingi 500 upatie vijana watupe mawe alafu wakakunywe pombe. Anasema yes sir. Ni aibu si aibu? Ametuaibisha hata. Wewe Soprano na hiyo bunge ndio mumefanya Ruto adharau watu ya mlima. Kwao anapeleka maendeleo, hapa kwetu anapeleka maharagwe ambayo ya hivi. Na wazee wetu nimeambiwa na akina mama, hii wazee wakikula hii maharagwe ya Kasongo, transformer inakata moto. Msichukue hiyo. Msikule hii maharagwe. Wangapi tumekataa maharagwe ya Kasongo? Tumekataa. Andũ aitũ nĩ mwaraga Kasongo. Mtaamuka mapema tufukuze Kasongo. Wacha nione kwa mkono wale wanasema Kasongo aende nyumbani. Harambee! Harambee! Meru muko chonjo. Muko chonjo. Unajua huyu Kasongo ametubeba ufala. Hapa Meru hajajenga barabara hata moja. Ile barabara inaendelea. Kuna hoteli amenunua kwa hii Muhindi mjumbe hapa. Hiyo ndio barabara peke yake inafanyika nini? Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Meru, nikiwa kiongozi wa mlima, wewe Kasongo, hiyo hoteli yako ikiisha, nimetoa amri kwa watu ya Meru, mtu hata moja asikanyage huko kunywa chai ama kula mandazi. Neguo, mtaenda hiyo hoteli ya Kasongo, ifungwe isifungwe, ifilisike ifilisike. Na huyu Kasongo asitubebe ufala. Wewe tumekupatia kazi utufanyie maendeleo. Kuliko ufanyie wa Meru maendeleo, umenunua hoteli hapa, unatengeneza barabara ya kwenda hoteli yako, unaweka stima kwa hiyo hoteli, unaweka kila kitu kwa hiyo hoteli, alafu unafikiria wa Meru ni wajinga, hata watakuja kulala kwa hiyo hoteli yako wakutajirishe. Ashindwe asishindwe? Nĩguo andũ aitũ nĩtwaiguithania. Mimi niko hapa na kiongozi wetu ndume ya Meru, Captain Mithika Linturi.
Hii ni Akoromone, hapa ni Akoromone. Ai, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru nyinyi kwa kujitokeza kwa wingi. Ningobochokeria nkatho sana nontu bwa kwamukira na ukaribisha kiongozi wa kiama kia DCP ambaye ni Mheshimiwa Rigathi, na nkwenda ubwira buru wita mbere twitite uriku ou katuibange tuhakikishe Kasongo ni one, ni one. Wacha sasa, mimi nilikuwa hapa siku moja na nilikuwa na Kasongo hapa, na hata kuna chama.